Jambo wazima, mupo tayari? Mko tayari na nini? Asanteni sana.
Kwa hivyo amani, ndugu wananchi, amani ndio uhodari wetu, amani ndio ushindi wetu, amani ndio mafanikio yetu. Lazima muilinde kwa kustahimili.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Mke wa Rais Mama Mariam Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ndugu yangu Hemed Suleiman Abdallah, Mheshimiwa Waziri wa Vikosi, meza kuu yote, kutokana na muda itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kwa niaba ya Naibu Katibu Mkuu kwa kutoa salamu za chama. Mheshimiwa Rais, umati huu unaoona hapa leo mbele yako, umati huu umekuja hapa kwa sababu ulikukopesha imani yao na wewe ukawalipa uaminifu wako kwa vitendo. Ndiyo sababu ukawaona wamejitokeza kwa wingi, kwa sababu tu umetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa hali ya juu. Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi kimeridhishwa na utekelezaji huu wa ilani ambao umeufanya. Mheshimiwa Rais, mimi si msemaji sana leo, lakini naomba niseme kidogo kwa yale makubwa ambayo umeyafanya. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia katika madaraka ulianza na mipango, na mipango inapangwa kwenye karatasi, lakini baadaye tukaona mabati yamezingishwa. Baada ya mabati yale, kuna baadhi ya watu ambao sitaki hata kutaja majina ya vikundi vyao, siwezi kuita chama, nasema majina ya vikundi vyao, walianza kusema mengi kwamba serikali hii inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi ni serikali ya wabadhirifu, serikali ambayo imekuja kuiba. Mheshimiwa Rais, tukiangalia barabara ulivyoifanya kutoka uwanja ndege kuelekea Mnazi Mmoja, Mheshimiwa, kwa wizi wa namna ile, wacha uendelee kutuibia. Mheshimiwa, tukija tukiangalia hospitali, ilani yetu tulikwambia ufanye ukarabati, lakini wewe ulizipiga mchi na ukajenga mpya. Kwa wizi wa aina hiyo, wacha uendelee kutuibia. Mheshimiwa Rais, uliahidi masoko na leo unaonesha kwa vitendo na mengine ambayo yamefunguliwa Pemba na Unguja. Kwa wizi huu, Mheshimiwa, uendelee kutuibia. Tumeridhika na kazi kubwa unayoifanya na ni kazi nzuri iliyotukuka. Ni mambo mengi ambayo umeyafanya. Muda si mrefu tutapofungua kampeni zetu tutakuja kuyaeleza mambo yote uliyoyafanya kwa vitendo. Mwenye macho yoyote anaona. Mheshimiwa Mazrui yuko pale, ndiye anayesimamia hospitali wagonjwa wa macho ambao hawaoni maendeleo haya, waende kule wakatibiwe ili waweze kuona maendeleo haya. CCM oye! Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kuzungumza jambo moja na la mwisho. Ni aibu, fedheha, uchafu tukiona mwanasheria nguli msomi anazungumza vitu vya ovyo kwa wenziwe juu ya sheria iliyotungwa na Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Rais, nchi hii inaongozwa na sheria na vyombo vya sheria. Kumuona mtu mzima mwenye cheo kikubwa amewakusanya watu Anawaambia wajipange kwenda kuvunja sheria. Mheshimiwa Rais, hilo jambo halikubaliki, halivumiliki. Katika nchi hii hakuna mtu yoyote aliyekuwa juu ya sheria. Ndugu zangu, napenda kuwaambia sheria lazima ifuatwe, na si ifuatwe kwa maneno tu, kwa vitendo. Mheshimiwa Rais, tukuombe, maneno kama haya yanaashiria kuvunja amani. Siku zote unasimama unaelezea juu ya amani ili tuweze kufanya maendeleo ambayo tumekusudia kuyafanya. Mheshimiwa Rais, tukutie moyo, maneno haya yasikuvunje moyo, lakini tuendelee kusimama na kusimamia sheria, tusiwaogope watu wanaotaka kuvunja sheria. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na hawa ndicho wanachotafuta hawa. Haja yao wapigwe, wamwambie Bwana, tumepigwa sisi.
Dr. Hussein Mwinyi oye! Na Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Zanzibar